Bwana asifiwe kanisa. Ni wakati mwingine Mungu ametupea, tunafurahi kwa kuwa amekuwa pamoja nasi hiyo wiki yote. Tutaomba ili tuanzie service. Bwana Mwenyezi, tunakuinua mfalme wa ajabu. Tunasema uinuliwe na upewe sifa kwa kuwa wewe ni mwema Jehova. Asante mfalme kwa Sunday tuliachana Baba. Umetulinda mfalme wa ajabu, umekuwa pamoja nasi, umetupea uhai, umetupea afya nzuri, tunasema uinuliwe Jehova. Asante kwa kutulete kwa hii kikao Jehova, ili tukuabudu Jehova. Tunasema asante, uinuliwe na upewe sifa Jehova. Tunajikabidhi mikononi mwako Jehova. Chochote tunafanya Baba, tunaweka mbele zako tukijua Baba utatuongoza Jehova. Utaandamana na sisi kwa kuwa wewe ni mwema Jehova. Masomo tutasoma mfalme wa ajabu, kuhubiri mfalme wa ajabu, tunasema ni wewe Jehova. Baba, tunaweka kila kitu mikononi mwako, kuwa nasi Jehova, utulinde mfalme na utuongoze Jehova. Tukiona hii mwisho ya hii safi Jehova, tutainua na kuinua jina lako, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
91 kuanzia mstari wa kwanza. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Na nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Bwana wangu nitakaye mtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibiyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mabawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipatayo gizani, wala uwele uharibio adhuhuri. Ijapo watu 1,000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakaribia wewe. Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo wasio haki. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa umenijua jina langu. Ataniita nami nitamuitikia. Nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamuokoa kwa kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Utukufu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Somo letu la kwanza linapatikana kutoka kitabu ya Danieli 4 kuanzia 11 mpaka 18. Danieli 4 kuanzia 11 mpaka 18. Nitasoma. Muti ule ukakauka, ukawa na nguvu, urefu wake ulifika mpaka mbinguni na kuonekana kwake mpaka mwisho wa dunia. Majani yake yalikuwa mazuri Na matunda yake mengi, na ndani yake chakula za kuwatosha watu wote. Wanyama wa kondeni walipata uvuli chini yake, na ndege wa angani walikaa katika matawi yake. Kila kitu chenye mwili kilipata chakula yake. Nikaona katika jozi la kichwa changu kitandani mwangu, na tazama, mlinzi, naye ni mtakatifu, alishuka kutoka mbinguni, akapaaza sauti yake akasema, ukateni mti huu, afanyekeni matawi yake, yapunguzieni mbali majani yake, na kuyatawanya matunda yake. Wanyama na waondoke hapo chini yake, na ndege katika matawi yake. 15. Walakini kiacheni kisiki za zima lake katika ardhi, pamoja na pingu za chuma na shaba, katika majani mololo ya kondeni, kikapate maji kwa umande wa mbinguni, na sehemu yake iwe pamoja na wanyama katika majani ya nchi. Moyo wake ubadilike, usiwe moyo wa binadamu, na upewe moyo wa mnyama. Nyakati saba zikapite juu yake. Hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi, na amri hii kwa neno la watakatifu, kusudi walio hai wapate kujua ya kuwa aliye juu anatawala katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye. Tena hamtawaza juu yake aliye mnyonge. 18 na ya mwisho. Mimi Nebukadneza nimeiona ndoto hii, na wewe Belteshaza, eleza tafsiri yake, kwa maana wenye hekima wote wa ufalme wangu hawawezi kunijulisha tafsiri yake, bali wewe waweza, maana roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yako. Hiyo ndio neno la Bwana.
Marko 4:30 mpaka 41. Na nimepata, sijapata. Tuko pamoja? Nitasoma kwa uwezo wa Mungu. Akasema, tulinganishe na nini ufalme wa Mungu? Au tuitie katika mfano gani? Ni kama punje ya haradali ambayo imepandwa katika nchi, ingawa ni ndogo kuliko mbegu zote zilizo katika nchi. Lakini ikishapandwa hukua ikawa kubwa kuliko miti yote ya mboga, ikafanya matawi makubwa, hata ndege wa angani waweza kukaa chini ya uvuli wake. Kwa mifano mingi ya namna hii alikuwa akisema nao neno lake kwa kadiri walivyoweza kulisikia. Wala pasipo mfano hakusema nao, lakini akawaeleza wanafunzi wake wenyewe mambo yote kwa faragha. 35. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Akatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. 38. Naye mwenyewe alikuwapo katika Michereti amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia. 39. Akaamuka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. 40 ya mwisho. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Na hilo ndio somo letu la pili, libarikiwe.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Oh, wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Sema. Oh, wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Imba. Wa baraka. Oh, wa baraka ni Yesu, wa baraka. Wa baraka. Wa baraka. Wa
Hauko duniani juu yako. You are not on earth for yourself. Hiyo ndio itatuongoza siku ya leo. Ukienda, tutaenda kwa Danieli. Masomo ile tulisomewa, somo letu la kwanza siku ya leo. Just imagine, mimi nitakuita mti. Mti mkubwa. Aliota na mti mkubwa. Mti mkubwa ni kama mimi na wewe. Leo ni mimi na wewe. Imekuwa mkubwa. Imagine wewe unaonekana duniani mzima. Mr. Lamek, wewe ni mti. Na sijasema wewe ni mti ya kichaka, wewe ni mti mtu. Imagine you have children, you have bear children, and children you, wewe unaitwa guka sasa. I will use you today. Pole sana. Nitakutumia. Are you okay? Sawa sawa. Sasa wewe ni mti. Tutatumia Lamek. Hiyo mti duniani Mungu alikuweka kwa sababu. Na ndio unaona hii msalaba. Kama hujamaliza kazi hapa duniani, ndio unaonanga mimi nasema mimi nataka nizeeke. Hata wajukuu wangu wakikuja ati wanakusalimia, lakini unakaa unasema na wewe kweli ulinisalimia? Mungu atubariki na hiyo. Na Mungu atatufikisha hapo kwa imani. Kwa leo mimi nataka niwaambie wana Kanuku pole. Pole ni kwa nini? Juu COVID imekuja. Hakuna mtu hapa amesimama akamwambia pole juu biashara ziko chini, si ndio? Lakini Mungu ako anasema wewe ni mtu mkubwa na wewe umetoka kwa Mungu. Just imagine kitu imetoka kwa Mungu direct. Wewe umetoka kwa Mungu. Siku ya leo wewe ni mtu mkubwa. Just imagine Mungu amekupea uhai, amekupea wakati wa kufika kwa hii kanisa. Kuna mtu amelala pahali hawezi fika hii kanisa. Mti huu mkubwa inaonekana duniani mzima. Bwana Lamek, today uko na watoto. Hao watoto siku ile wanakuja kukutembelea, ni hiyo matawi hiyo unasikia Mungu ametuambia hapa, ndege zitakuja zitue hapo, zijenge, zinaitagwa aje na Kiswahili Mwadamu Wakaba, kiota, viota zizaanie hapo. So you be growing and growing and growing. Na ukisoma Danieli 9, ni Danieli 12, utaona vile Mungu aliongea na mti huu ni mrefu sana na unaonekana duniani mzima. Just imagine you have fruits. Lakini Mungu kuna pahali alifika, yani kuna pahali imefika hii mti, we are Christians. Ukiona nikikosa kuja uniambie, lakini hii mti unaona kuna wakati ilifika na uzuri ilitoka kwa ubaya ilitoka kwa uzuri. Juu ukiangalia kuna sauti nitasoma 14. A voice, nitasoma na Kizungu. He called in a loud voice, cut down that tree. Just imagine we are Christians. Ukiona nikienda vibaya uniambie. Lakini hii, kwa hivyo uzuri inaonekana, ubaya ilitoka kwa uzuri. Kwa hivyo kwa uzuri hakuwezi kutoka ubaya, kwa sababu already kumeharibika huko, hakuwezi toka kitu. Lakini Mungu anatujaribu hapa. Sisi ni watu wazuri. Kwa hivyo ukiharibu unafanya vibaya na unafanya makosa. Kwa hivyo ukienda verse 14, hizi branches kuna pahali zimefika tunaziharibu. Mungu, yani uzuri ilikuja kuiharibu. Just imagine ni kitu kizuri lakini wewe unakiharibu. Today ni kitu kizuri lakini wewe unakiharibu. Kwa hii mti inaonekana mazao yake ni mzuri, wanyama walikuwa wanakuja hapo. Just imagine mimi nikisoma hii neno lilikuwa inanielezea ni kama tuseme mimi ni mzazi, si tutakuwa na wajukuu. Wakati wamekuja kukuona, wakikaa karibu na wewe ukiwapewa mawaidha, si inaonekana Mungu amekubariki. Kutoka hapo jione wewe ni mti mkubwa. Just imagine today wewe ni mtu mkubwa, umeajiri watu siku ya leo. Mtu ule alikunywa maji, watu si unalipaka maji ya kanjo. Hii Nairobi tunanunua maji, hakuna mtu tunaenda kuchukua. So you are a big person. Wewe ni mtu, ni kitu kikubwa sana kwa dunia, inaonekana duniani mzima. So wana Kanuku, Msijidharau ati muone ati hii kanisa yetu vile inakaa. Sinaona siku hizi tunaenda kukua. Hii mti itaonekana na itasikika duniani mzima. Hii Kanuku inaitwa Kanuku. Si, msiite hiyo jina Kanuku, itakuwa ni on Sunday tulikuwa hapo kwa kwenda kutembelea watoto. Nilisema mtu ako na nation. Si watoto, ni nations. Today Kariuki, your daughter will be married US. Uniambiage siku moja unipige uniambie, "Hey, Mr. Ng'ang'a, nilienda kutembelea msichana yangu US ameniita." See, you have traveled nations because that is nations. Because God has blessed you with nations. And then you'll be blessed and more and more will come. Ukiangalia hapo nilikuwa nasema ujione wewe ni mtu mkubwa sana. Imagine leo ulikunywa, ulioga na maji, ulitumia sabuni, si umenunua? Kwa nini unajidharau na unaweza ajiri mtu? Au ni mtu umeajiri. Hiyo kampuni inatengeneza sabuni imeajiri watu, si ndio? Hiyo kampuni inatengeneza mafuta ile mwakaba naona una shine shine. Leo hiyo kampuni imeajiri watu. So you are a big person in the world. Ukifanya mkono yako hivi kuna vidole tano. Kila kidole iko na meaning. Next time nitamwambia kidole vile inamaanisha kwa Mungu. Kidole moja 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 mpaka za miguu iko na kazi yake. Kwa wale watu wanaendeshaga gari kwa miguu huku chini, wewe unaonaga tu dereva ameshika steering, lakini kuna vitu zingine, kuna nguvu zingine zinatoka kwa miguu zinafanya zinafinya brake, zinafanya nini, zinafinya nini. So ujue Mungu, you are very important. Kwa hivyo mimi nataka kumuonyesha ya kwamba siku ya leo wana Kanuku tuko watu wakubwa sana, tusijidharau. COVID ilikuja na Mungu akatuweka hai. COVID ikakuja ikatuacha, na sisi najua tunaenda mbali. Na ile upendo mimi naonaga na watu wa Kanuku inanivunja roho sana, na inafanya mtu niujiulize hawa watu ni nini hawawezi fanya. Mimi siku ya leo Kanuku nitaiongeza jina ingine, Wada Kanuku Team, because you did wonders on Sunday. Mimi hilo kitu ilinishinda nguvu kwenda kutembelea watoto mayatima. Just imagine you just sit down there and think about somebody else. You don't think for yourself because you are a big tree kwa Mungu, si ndio? Mungu amekuumba wewe ni mti mkubwa. Kwa hivyo tukiamini na tuone you are a big person, ati uone biashara yangu imekufa, biashara yangu imeenda chini. Me am a businessman by the way. But nikikwambia challenges zile inaendaga kwa biashara zinaanguka chini. Umeajiri watu 20 lakini unaona umebakisha wawili ama umebakisha mmoja, lakini unasema kwa Mungu hii hata wakati nilikuwa na watu 20 nimeajiri, ni Mungu tu alikuwa anafanya nipate pesa ya kuwalipa. Lakini hata hawa wamebaki wawili ama nimebaki mmoja, God, I know this business is not mine, it is you. Ukisema hivyo na ukuwe na roho moja, biashara itaenda juu. Me I know wana Kanuku 90% are business people. Just imagine siku ile unaingianga kwa kinyozi, unanyolewa mzuri kama hivyo nimenyolewa mzuri, ukapeana hata kama ni 50 bob. Kwa huyo mtu amekunyoa kwake kumekuliwa. Kwa hivyo wewe ni mti, kitu kuna kitu imetoka kwako. Na kwa nini tunajidharau ati unaingiaga pale unaona mtu ni kama ni mnyonge? Sio kufanya hivi unaona ni mtu uko na nguvu na uko na nguvu na Mungu amekupea hiyo uhai. Na unajua unaweza hata jipaka mafuta. Unajua watoto ni wazuri sana. I like children. They talk the truth. Unaweza toka kwa nyumba mtoto akwambie na baba hujajipaka mafuta. Lakini juu huna neema hata kidogo. Lakini ukiwa na neema hata kama huna mafuta, mtoto anakuambia, na leo umeshine. Sasa hiyo hujajipaka mafuta ya mtu. Lakini Mungu amefanya uwe na neema, una shine. Ana Kanuku. Mimi najua siku ya leo ni siku ya furaha na Mungu ametupea uhai na kusikiza. Imagine unasikia na masikio na kuna Mungu mwingine haoni. Mimi wakati nikilelewa nilipata shosho mwingine. Mimi nikizaliwa nilipata kama haoni, lakini Mungu alikuwa anampea neema. Hata pesa mkichange currency alikuwa anajua. Hata sauti ukikuja hata umuongeleshe na hakuoni, alikuwa anakuita jina na ulimwambia jina siku moja tu. Hiyo ni neema Mungu alikuwa amempea. Alikufa kitu 2011. Kwa hivyo hata sisi Mungu ametupea neema, sisi ni mti mkubwa sana. Na sasa nitataka tuone hii mti kuna pahali imefika, these us Christians tumeikata, tumeiweka chini. Hiyo matawi yake tumegongesha chini ati iishe. Naye Mungu ni mkuu. Alipea mtu kuharibu, lakini kisiki imebaki wapi? Chini. Lakini Mungu anasema hiyo kisiki imebaki chini, imefungwa na nyororo. Na hiyo nyororo hakuna kitu inaweza kuikata. Unaweza kuja na hacksaw, ukuje na nini, lakini Mungu anailinda. Juu Mungu roho yako hiyo ndio kisiki ya Mungu.
Ile hizi vitu za dunia zinaweza isha, jiishe, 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 lakini roho yako kama umebaki kwa Mungu, Mungu atasema siku moja utasikia tu kitu kimekuja. Mwakaba umesikia. Mimi nasemanga hujapiga piano, hii piano hujapiga. Kama hujapiga ile ya paralila ya inaitwa ya Yesu wokovu, upige hivi mpaka tunasikia tukiwa section 3 huko mwisho. Hujaipiga, Mungu ako na kazi amekuwekea na bado haijaisha. Kwa hiyo mimi naonaga ati mtu ati umesikia uko mnyonge, ati mtu anajinyonga. Hujamalizia kazi kwa nini? Kazi yako haijaisha, Mungu anajua. Just imagine kama Yesu Kristo vile alikuja hapa duniani. Ujue shetani alikuja kumjaribu siku ya 40. Sasa ile anajua amekuwa dehydrated, hana kitu. Lakini juu Yesu hakuona msalaba, hakukubali maneno ya Yesu. Kwa hivyo hata sisi kabla hatujaona msalaba, hatukubali maneno ya dunia hii. Mungu ako na kazi ametupea.
Amen.
Na mjue Mungu ametuweka hai kwa sababu. Sasa unaona hii Mungu hakupea hao uwezo wa kuweza kutoa kisiki chini. Mti ikakatwa, mkatoa matawi. Hata ndege zingine ni kama vile unaweza somesha mtoto aseme hata baba yako hakupea masomo mzuri. Ni mti imeanguka, mtu alikuwa na pesa zimeisha. Umesaidia watu lakini wanasema hata alikuwa na maringo sana. Hiyo ndizo ni ndege zile zimeenda wakati uko chini. Hata saa hii wakati kuna watu hawakupigia simu, lakini siku ile wanaona umevaa kasuti, utasikia Mwakaba, how are you? Siku hiyo. Lakini naye Mungu anarudisha hiyo neema. I hope we are getting together. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ama nampeleka mbio sana? Tuko pamoja. Sasa just imagine mimi nimejitolea, nimekufanyia kitu. Hata usisogezee asante kutoka kwangu. Mungu yule yuko juu, yeye ndiye atakupatia asante ile mzuri. Yangu naweza kukupea ikiwa na kiburi. Nakupea tu for the sake of ya kusema asante, lakini Mungu yule yuko juu anajua. Sasa hiyo kisiki ikatokea. Na tukienda, nataka twende haraka kidogo juu ya masaa. Hiyo mti wakati inasemekana ilitoka na nguvu kuliko ile ilikuwa mbeleni. Kwa hivyo hii COVID imetuacha kama tumetingika kidogo, lakini ile nguvu tunakuja nayo, tunakuja na nguvu nyingine. Hii kanisa utakuwa ukiingia hapa, simesikia chairman anasema development. Unaona madirisha, hii kanisa itarembeka hivyo. Bwana Mr. Kariuki anasema ati itakuwa ya kupendeza, utakuwa sasa itafika lini niingie kwa hiyo kanisa? Hiyo jina Kanuku, watu wanamjua duniani mzima. Msijidharau. Msijidharau wana Kanuku. Nimekuja kuwaambia pole, na sisi tunaenda mbali. We are going far. We are going far in Jesus name.
Amen.
Sasa unaona sasa hizo birds, nilikuwa nasema hizo birds zimepotea, zinasema hiyo mti si mzuri, lakini watarudi na kishindo. Waone na kumbe kule ndio kulikuwa kwetu. Watarudi na nguvu in Jesus name.
Amen.
Sasa nataka uone hii mti wakati pahali itakuwa na itatoka tena. Nataka tusome Job, Ayubu 14:7. Hiyo 1:7 to 12. Tafadhali Miss nani, Mama Vivian, somea hapo.
Ayubu 14:7. Nitasoma kwa Kisungu. At least there is hope for a tree. If it is cut down, it will sprout again, and its new shoot will not fail. Its root may grow old in the ground, and its stump die in the soil.
Amen. Amen. Si mnaona katika Ayubu mti hiyo itakuwa na nguvu, itatoka kuliko ile ilikuwa mbeleni. Sasa tunaenda kwa ati sasa kuna Psalms tulisomewa Psalms 91. Unaona unazunguka ni kama kuku vile iko na vifaranga. Si saa hii kukiwa na baridi, saa hii umevaa ka jacket unasikia mzuri. Tutazunguka sana. Ukirudi kwa Mungu akufunike, ukufunike vile kuku inafunikaka vifaranga zake. Si unasikia kajoto? Kwa hivyo turudie Mungu. Mimi nasema turudie Mungu. Ukisoma Psalms itakuonyesha turudie Mungu. Turudie Mungu na hizo ati kufunika na fedha zake. Akikufunika hautasikia baridi, si ndio? Vitu zingine zitakuja, temptation, utaachwa na mtu alikuwa rafiki yako juu umesota. Si tunasema kusota kwa Kisheng. Ati umeshota, ati mtu amekuacha, lakini atakurudia kwa Kisheng. Ataona na kule pale, hiyo ndio nyumba yangu. Ile ndio nyumba yangu. Kama sisi tunasema wana Kanuku, hii ndio nyumba yetu. Ndio nyumba yetu. Tukienda kwa Mark 4 30:41. Hapa mimi nataka kumuonyesha vile sisi hatuhitaji jina la Mungu mzuri. Wakati disciples walikuwa wanaenda ng'ambo ile ingine, imagine ukiwa kwa boat na umelala comfortably. Wale watu wamewahi enda na kaboti. Kuna pahali tulienda na Baba Shiko, sijui yako wapi. Ikaanza kuingia maji, tulikuwa na kasuku tukichota maji tunatoa nje. Ikafika pahali tukaamuru huyo mtu turudishe pahali umetutoa. Juu tumeona sasa tunaenda kuangamia. Lakini hapa kwa Yesu, Yesu aliingia kwa boat na akalala. Just imagine uko kwa boat. Na wale watu wamewahi enda na boat, unajua vile inaiko. Hata kama hakuna hiyo mawimbi, kuna inatingikaga sana, lakini Yesu ako comfortable. Juu anajua kifo yake haiwezi toka kwa maji. Alikuwa anajua kifo yake juu hata sisi wanakanuku tunajua kifo yetu haiwezi toka kwa COVID, haiwezi toka hata kwa kukosa kazi. Promotion zinakuja. Na promotion zinakuja. Na mimi kuna kitu moja mimi nasemaga hivi, ukitamani kitu, ukitamani hii koti yangu, kuja uiguze na useme Jesus, nibariki na koti kama hii. Sitasema ati ni mzuri sana, lakini sio ati ukipata pale unalipaka matope na huko nyuma. Hiyo sio, utabarikiwa hata ukiitisha, utabarikiwa na ile nyingine mbaya kuliko hii yangu. So I'm saying this today. Ukitamani kitu, hata ukitamani gari ya mtu, enda upitie tu hapo. Uguze tu hivi useme God bless me with like this car. Na uondoke na usikae hapo sana, mwenyewe asikupate. Unasikia? Na ukitaka nyumba mzuri, upitie tu na ufanye hivi na macho. Mungu anibariki na kama hii. Na hata kama ni ya kurent, Mungu unibariki na kurent kama kanyumba kama hii. Hata kama ni ya kurent. That hiyo mdomo umesema hivi. Na hata kama ni tenant ama ni landlord, usemange Mungu anibariki na tenant. Hivyo tu kusema tu na unaweka kwa roho unasema sitakosa kitu juu ya kutoa na sitakosa kitu juu yani unaongea na mdomo yako na Mungu ataitenda. Sasa hapa tunaenda ni kama tunaenda kwa Mark 30. Ni kama saa ile ni swali nimuulize. Ukienda kwa hoteli, kuna hoteli sisi tulipata kitambo kidogo. Ilikuwa ukienda kwa hoteli ni kama sasa sisi Christians, si unajuanga kwa Mungu unaenda unaitisha. Lakini ukiitisha si unalipa? Unaenda unaitisha vile kitu unaitisha, useme nipewe ng'ombe, unaletewa ng'ombe. Nani mbuzi? Nani mbuzi? Ni mimi. Kwa hivyo ukienda kwa Mungu na maombi, unapeleka maombi yako, unasema mimi kama John nataka Mungu unibariki na hii, na Mungu atasikia. Mimi I know Mungu anasikia maombi ile mtu ameomba. Ukiomba kitu ni kama lakini nayo ukipewa, upewe na mkono hii ya right. Si urudishe mkono tafadhali. Hii kanisa yetu tungekuwa mbali sana na tutakuwa mbali sana kama sisi tumekuwa watu wa kurudisha shukrani. Hata mimi nikipewa naenda nakuja hapa narudisha shukrani, hata hatuna harambee tungefanya hapa. Shukrani zingekuwa mingi, hii kanisa tungekuwa far. Lakini from today we learn to give thanks. Ni imagine saa hizi tukienda na yeye Kariuki kwa hoteli, nikiitisha ng'ombe na wewe itishe mbuzi. Si wewe utalipa mbuzi na mimi nilipe ng'ombe? Na kwa nini tukiitisha kwa Mungu kitu hatuwezi kuja kuturudisha shukrani? Unaitisha wewe, unajua kuitisha. Itisha. Sasa imagine wewe umeenda pahali, si utashikwa mashati utaambiwa chonga viazi kijana. Chonga viazi. Lakini Mungu anatupenda sana. Anatupeanga na hatuitishagi kitu. Kwa hivyo wanakanoko, from today henceforth, ukiitisha jua urudi hapa kwa madhabahu urudishe shukrani tafadhali. Na kwa hayo machache na mengi, Mungu awabariki. Wacheni tusimame na tuombe. Baba, tumekuja mbele zako tukisema ni asante. Adhuhuri hii na asubuhi hii umetubariki na neno. Baba, ukae na sisi na utupelekane na sisi hata manyumbani kwetu. Wacha tujue Baba na turudishe shukrani na ile yote umetupea kwa upendo yako. Tunaomba Baba kwa hayo machache, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.